Kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuingia katika nyumba ya Mungu na kutukuza jina lake. Nataka kushukuru Mungu sana. Jina langu naitwa Bwana Ndegwa, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kugawana na sisi neno la Mungu. Vile vile nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wetu, Mchungaji Charles Mutua, hata kama hako pamoja nasi siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu, namuona kule nyuma. My wife, just raise your hand, ako pale nyuma na mtoto wetu mdogo, na Mungu anaendelea kutuongeza. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya viongozi na kila mmoja, na nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya pili ya Kiswahili. Karibuni sana tushiriki katika neno la Mungu. Mada ya siku ya leo ninazungumzia kuhusiana na ibada ya shukrani. Ibada ya shukrani. Thanksgiving, ibada ya shukrani. Na kwa hivyo nitaingia katika neno katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 17. Hapo ndipo tutakapoanza kusoma. Tulianzia hapo wakati wa asubuhi na nataka tuendelee jinsi ambavyo Mungu atatuongoza. Ibada ya shukrani. Ukisoma kuanzia mstari wa 11 wa kitabu hicho cha Luka mlango wa 17, kuna mambo fulani fulani ambayo nataka tuyaone. Tutasoma hadi mstari wa 19. Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, akakutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Bwana, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona, aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Na mstari wa mwisho akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana hapa katikati ya shughuli za Yesu na mtu mmoja ambaye anajitokeza kushika makini ya Yesu. Tunasema to attract the attention of Jesus. Kwa sababu wakati Yesu alikuwa anatembea akihubiri kutoka katika kijiji hadi kingine, kutoka katika mji hadi mwingine, Biblia inatuambia aliingia katika kijiji kimoja baina ya Galilaya na sehemu nyingine ya Samaria. Kisha akakutana na watu 10 waliokuwa na ukoma. Na baada ya Yesu kusikia sauti yao, kilio chao, walipomwambia kwa sauti kuu, Yesu turehemu, Biblia inatuambia kwamba akawaambia waondoke waenende wakajionyeshe kwa makuhani. Aliwaambia waende kwa makuhani kwa sababu kuhani wakati huo ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kutangaza mtu kuwa amepona ukoma baada ya kumfanyia majaribio ama ule tunaita udodosi kwa siku 7. Ilikuwa inasemekana kwamba kama unaonekana kama una jipu fulani ama una chunusi fulani katika ngozi, kuhani angetazama na aone kina cha jipu hilo ama cha chunusi hilo, na ikionekana kama inafanana na ukoma kidogo, unatengwa, unawekwa kando kwa siku 7. Na siku hizo zilikuwa ni za kukubalia Mungu afanye kazi yake ya kuponya watu. Manake kuna watu walirudi tena wakaangaliwa na wakaonekana ya kwamba wamepona. Wakati huu Yesu akawaambia hawa watu, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa maneno mengine, enendeni mkatangazwe ya kwamba nyinyi tayari mumeshapona. Na kwa hivyo walipokuwa njiani wakienenda kwa makuhani Yerusalemu, Biblia inatuambia kwamba wakapata ya kwamba wametakasika. Biblia haituambia kwamba walionekana kwamba wamepona, kwa sababu mtu akiwa na ukoma alikuwa anachukuliwa kwamba ana uchafu wa namna fulani. Na kwa hivyo kuponywa ukoma kulikuwa ni kutakaswa, kufanywa mtu ambaye anaweza kuishi maisha yake ya hali ya kawaida. Lakini ukiendelea hapo chini, Biblia inasema walipoponywa Wale 9 wakaendelea na safari yao hadi pengine kwa makuhani, hatuambii kwamba walifika ama ilikuwaje. Na ikawa kuna mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kurudi, akarudi kwa Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba ati alianguka kifudifudi, kifudifudi. In other words, he fell prostrate. Alianguka kifudifudi katika miguu ya Yesu akimshukuru Mungu, akitukuza Mungu kwa sababu ya muujiza ambao alikuwa ameponywa. Na yeye Yesu akauliza, walikuwa watu 10, je, 9 wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninataka tuangalie, kwa sababu kila kitu ambacho Yesu alifanya alikuwa ni kufundisha, alikuwa anafundisha watu. Tuangalie, je, alifundisha nini kuhusu kushukuru? Na ndio sababu tunaangalia kuhusu ibada ya shukurani. Sijui kama wewe siku moja umewahi kumfanyia mtu kitu kidogo. Pengine katika shughuli zako za kila siku ukamchukua mtu, pengine mlikuwa naye kazini, ukampeleka katika hoteli moja na ukamnunulia kikombe cha chai. Na baada ya kunywa kikombe cha chai ama soda baridi ya Coke ile inatangazwa siku hizi kama dawa, akakwambia asante. Je, moyo wako huhisi namna gani? Nataka tuelezane kidogo. Je, moyo wako huhisi namna gani? Huwa unahisi kama utamnunulia nyingine na nyingine? Bwana asifiwe. Unahisi ni kama kile ambacho amefanya, yaani kuna hisia fulani ambayo kimeibua ya kukutaka kukuchochea uendelee kufanya hivi ambavyo ulikuwa umefanya. Je, wazazi wale ambao tuko na watoto, iwapo umewahi kumfanyia mtoto wako kitu kidogo, kitu fulani, pengine umemnunulia kalamu au hata umemnunulia barakoa. Wakati huu barakoa ni part ya uniform, umemnunulia barakoa ambayo inafanana na uniform, alafu akwambia daddy, mama, thank you very much. Unahisi namna gani? Katika moyo wako unahisi si nimnunulie barakoa za mwezi mzima ama za tamu mzima, unamletea packet. Hivyo ndivyo Mungu anasikia wakati tunamshukuru, anahisi vizuri kwa moyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaweza kujifundisha mambo fulani hapa kuhusiana na kushukuru Mungu. Jambo la kwanza ambalo Yesu alifundisha ni kwamba Mungu anapenda shukurani, anapenda kushukuriwa. Mungu asante kwa sababu ya kile kitu ambacho amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Waefeso, na nilipokuwa ninaangalia zile sura tatu za Waefeso nikakutana na mambo karibu 100 ambayo Mungu alifanya. Yaani ukisoma kitabu hicho unagundua ati akakusamehe dhambi, akakuondolea hukumu, akakukaribisha katika ufalme, akakuteua, you became the chosen of God. Mambo mengi mazuri, the blessings of God. Na kwa hivyo hata kama hatuna kitu ambacho tunaona tunaweza kumshukuru Mungu, tunaweza kumwambia asante Yesu kwa sababu ya ile kazi ambayo ulifanya. Tunaweza kumwambia asante Yesu, angalau ninaweza kupatikana kama mmoja wa wale ambao ni wana wa ufalme wako. Ninakushukuru kwa hilo. Bwana asifiwe. Kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Mungu anapenda kushukuriwa. He loves thanksgiving. Anapenda kushukuriwa. Unapomwambia asante ni kitu ambacho kinamfurahisha. Wakati mwingine huwa tunang'ang'ana na kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho ninaweza kufanya nimfurahishe Mungu? Kuna mambo mengi, na mojawapo ya kile ambacho unaweza kumfanya Mungu akafurahi ni kumwambia asante. Haleluya. Jambo la pili ambalo Yesu alifundisha hapo katika maandishi hayo ni kwamba tunaweza kusahau kumshukuru Mungu tukimzoea. Tunaweza kusahau kumshukuru Mungu tukimzoea. Ninataka uone ya kwamba katika mtagusano wako na watu wa kila siku, kuna mtu ambaye mnaweza kuwa wewe ni rafiki yake kwa mfano. Na katika ule rafiki wenu, kwa kuzoeana sana, inakuwa kwamba hata akifanya kitu fulani huwa inafika kiwango alafu unaanza kuona ni kama ni stahiki yangu, ni haki yangu kufanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kufika mahali mmekuwa na urafiki na mtu fulani, alafu ukafanya jambo fulani ambalo kwako wewe halikuwa ni jambo la kawaida. Pengine uligharamika kwa namna fulani, pengine ukamsaidia kwa njia fulani, pengine ukamfanyia jambo fulani ambalo alikuwa analihitaji wakati fulani. Wakati huo akikosa kushukuru, katika moyo wako unahisi huyu mtu tumezoeana sana. Tumezoeana sana. Najua kuna wakati kulikuwa na msemo katika jamii, na tusizoea. Nasikia mtu akikwambia na tusizoea, na tusizoeane. Tukizoea kupokea miujiza ya Mungu, tukizoea kusikia Mungu akijibu maombi yetu kila siku, Tukizoea kutembea na Mungu na tunaona jinsi ambavyo anafanya kazi katika maisha yetu, kuna hatari ndugu na dada ya kuzoea Mungu. Na ukizoea Mungu, kile ambacho huwa kinaondoka ni ibada ya shukrani. Ukizoea Mungu, kile ambacho huwa kinaondoka ni ibada ya shukrani. Wale ambao waliponywa, Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa Wasamaria na walikuwa Wayahudi. Wasamaria hawakuwa watu wa ufalme, walikuwa watu waliotengwa. Baada ya wana wa Israeli kutoka kule Babylon walipokuwa wamepelekwa, kulikuwa na watu ambao hawakujulikana vizuri, ni Wayahudi. Na kwa hivyo wakawekwa kando, wakawa Wasamaria, watu ambao walikuwa wamechanganyika kimbali. Na kwa hivyo katika sehemu hizo na wakati huo hawakukubaliwa kupokea baraka za Mungu. Lakini hapa ikawa kuna mmoja ambaye hata hakustahiki kuingia katika sehemu fulani, lakini alijitokeza kuambia Mungu asante. Inaniambia wale waliokuwa Wayahudi walikuwa wamemzoea Mungu, ibada ya shukurani ikaondoka. Tukizoea Mungu, kanisa, kile ambacho huwa kinaondoka ni ibada ya shukurani. Na kwa hivyo Yesu akafundisha ya kwamba tusizoee kile ambacho Mungu anafanya. Tujue kila jambo ambalo Mungu anatufanyia kila siku si jambo la kawaida, na tunahitaji kumshukuru kwa sababu ya hilo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo Yesu alifundisha hapa ni kwamba shukurani ni hatua ya imani. Unapoanza kumshukuru Mungu, unapomwambia Mungu asante, ni kama mtu ambaye anachukua hatua kufanyisha imani yake kazi. Nakumbuka wakati mwingine tulipokuwa tunaangalia kuhusiana na mambo ya imani katika mahubiri ya kuishi kwa imani, kuna mambo ambayo tulikuwa tunaona ya kwamba ili imani ipate nguvu ya kufanya kazi inahitaji kufanyishwa kazi, unahitaji kuifanyisha kazi. Na mojawapo ya kile ambacho mtu huyu Msamaria alifanya, alirudi mbio kwa Yesu, akatembea masafa marefu. Hatukuambiwa kwamba watu hao walikuwa na farasi ama magari ya farasi ya wakati huo, the chariots. Kwa hivyo huyu mtu kuna uwezekano alitembea sana, akatembea kutoka mahali ambapo alikuwa arudi mahali ambapo Yesu alikuwa, aende amwambie asanti. Na hiyo inaonyesha ya kwamba mtu huyo alikuwa amechukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Tunapomshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo amefanya, tunapomshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo hajafanya, tunapomshukuru Mungu kwa sababu ya mambo tunayotarajia atafanya, kile ambacho tunafanya kanisa ni kuchukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Unachukua hatua ya imani. Unaanza kushukuru Mungu. Unamwambia asante Mungu kwa sababu ya kile kitu ambacho unafanya. Unafungua biashara yako asubuhi na hamkuwa mumeandikiana appointment letter na mtu yeyote ya kwamba atakuja kununua kwa biashara yako. Anza kushukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa sababu ya customers ambao utaniletea. Na kwa kufanya hivyo umechukua hatua ya imani. Badala ya kulalamika ya kwamba siku hizi watu hawanunui vitu fulani fulani, anza kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu. Unatarajia Mungu afanye kitu fulani. Unamtarajia Mungu akuletee mchumba katika maisha yako. Ndugu, anza kushukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa sababu ninamuona jinsi ambavyo atakuja. Anza kudescribe kwa imani. Shukuru Mungu kwa sababu na huu si mchezo, ni kweli. Unashukuru Mungu kwa kile kitu ambacho atafanya. Ni hatua ya imani. Bwana asifiwe. Tunatarajia jengo. Tuanze kanisa kumshukuru Mungu kwa jengo hilo, kwa sababu hata kama hatujaliguza kwa mikono, katika ulimwengu wa roho jengo liko. Tunamshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho atafanya. Ni hatua ya imani kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, je, ni vipi ambavyo tunafaa kumshukuru Mungu? Na nitakupatia maandiko mawili ambayo yatakuongoza. Jambo la kwanza ni kumwambia Mungu kwa maneno yetu sisi wenyewe. Ni kwa nini Mungu alipenda azungumziwe kwa maneno? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho aliweka katika mwili wa mwanadamu kinaitwa ulimi. Na ulimi una nguvu sana ya kufanya mambo makubwa sana. Maneno ya kumshukuru Mungu yanatuumbia ulimwengu mwingine katika ulimwengu wa roho. Paulo alisema katika kitabu cha Waebrania, ukisoma pale katika Waebrania mlango wake wa 13, kuna jambo ambalo alizungumzia kuhusiana na shukrani. Mstari wake wa 15. Akasema wacha tumtolee Mungu sadaka za shukrani ambazo ni sifa za midomo yetu. Na akasema ya kwamba haya ni matunda ya midomo yetu. Kumwambia Mungu asante kunazoesha ulimi wako kuzoea kushukuru Mungu kwa vitu ambavyo amefanya. Kuna kuzoesha Na kunapokuzoesha kunaondoa sehemu ya manunguniko ya kunungunikia mambo ambayo tayari haujafanya. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine huwa tunaenda katika maombi. Na ukienda kwa maombi unaenda ukiwa na orodha kubwa sana ya vitu ambavyo unataka Mungu afanye. Na ni kweli Mungu ametuambia tuombe na tukiomba anasikia na anajibu. Lakini hata hivyo utagundua kwamba katika maombi, hata wakati ambapo Yesu mwenyewe alikuwa anaomba, alikuwa anaomba Mungu anamwambia asante Mungu. Anaanza kumshukuru Mungu kwanza. Anamshukuru kwa kile kitu ambacho anafanya. Anamshukuru kwa sababu huwa anamsikia wakati ambapo anamuomba. Wacheni maombi yetu pia yabadilike. Badala ya kuitisha Mungu vitu kwanza, tuzoee kumshukuru Mungu kwanza. Biblia inasema kwamba tuingie katika malango yake kwa sifa na shukurani. Kwa hivyo ufunguo wa kuanza kupokea kutoka kwa Mungu sio kumwambia kile ambacho unahitaji kwanza, lakini ufunguo wa kuingia ndio muonane na yeye unaitwa ufunguo wa shukrani. Thanksgiving. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninataka kuzungumzia kuhusiana na jambo la pili. Njia ya pili ya kumshukuru Mungu ni kumtolea sadaka ya shukrani. Zaburi 50 mlango wa 50 na mstari wa 23, Biblia inasema kwamba yule ambaye hutoa sadaka za shukrani huwa anaheshimu Mungu, anatukuza Mungu. Na kisha anasema kitu hapo chini, naye autengenezaye mwendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Katika kule kushukuru Mungu kuna kitu ambacho huwa kinatendeka. Sisi huwa ni kama tunamtengenezea highway ambayo atakuja kupitia wakati ambapo anakuja kutubariki, wakati ambapo anakuja kutupanua, wakati ambapo anakuja kutujibia maombi, wakati ambapo anakuja kutuonyesha wokovu katika njia zetu za kila siku. Na unajua wokovu ni kitu ambacho tunahitaji kila siku. Unapokwenda kazini unahitaji kuokolewa kutokana na shughuli mbaya ambazo zinaweza kuinuka kazini. Wale ambao wanafanya kazi ya uhandisi. Juzi nilikuwa naona watu wengine wanatengeneza mnara mwingine mrefu karibu kilomita 1. Na jamaa ako hapo juu alafu anacheka cheka akiangalia vile dunia imekuwa kidogo. Mahali kama hapo unahitaji wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati kama huu kuna janga la corona, unahitaji kuokolewa kila siku. Wokovu wa Mungu. Eti tukimtolea sadaka za shukrani tunatengeneza njia yake kuja kutuonyesha wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama pengine sehemu hii kuna kiwango fulani ambacho hatujafika. Sehemu ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Na mimi naambia Mungu pia, Bwana nisaidie nikue katika neema hii, nijue pia kule kukutolea vitu ambavyo vinaguzika, kama jinsi ambavyo marafiki hutoleana vitu zawadi za shukrani, za kusema asante. Na mimi Mungu uniwezeshe. Tukifika kiwango hicho kanisa, na sisi tutaona wokovu wa Mungu kila siku. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie, je, kumshukuru Mungu kunafanya kitu gani? Kunafanya kitu gani? Na jambo la kwanza, matokeo ya kumshukuru Mungu ni kwamba hutuweka katika mapenzi yake. Kushukuru Mungu hutuweka katika mapenzi ya Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza taka kufanya jambo fulani na hujui utalifanya namna gani. Na ungetaka kujua, je, Mungu mapenzi yako ni nini kuhusiana na jambo hili? Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Thesalonike, kuna jambo ambalo Paulo alisema mlango wa 5 na mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba eti tunahitaji kumshukuru Mungu. Sikiliza hapa. Shukuruni kwa kila jambo, maana kwa hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sikia. Eti tushukuru Mungu kwa kila jambo ambalo pengine tumepitia, ambalo pengine tunatarajia kupitia na mambo kama hayo. Kisha Paulo anasema kule kumshukuru Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba uko katika mapenzi ya Mungu katika jambo fulani, anza kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya jambo hilo. Mapenzi yake yatatendeka. Haleluya. Na wakati mwingine unaweza kwenda kumuomba Mungu na kabisa kabisa unashindwa. Sijui kama umewahi kufika hapo. Nitaomba namna gani? Nilisikiliza mtu mwingine akifundisha mambo ya maombi na nikasikia amesema kitu fulani ambacho nilifikiria hapo ametukana watu kidogo. Kwa sababu alisema watu wengine ni kama, sijui nitatumia neno gani.
Alisema ni kama wazimu. Na sijui kama hiyo haikufaa irekodiwe. Akasema ati unaenda tu kwa Mungu na kuanza kutamka maneno ambayo yanatoka kwa mdomo. Hata hujui Mungu anataka kitu gani. Kisha akasema Mungu unapomwendea ni kama vile ambavyo unamwendea mtu ambaye unaheshimu sana. Na kwa hivyo kuna njia pia ya kumwendea, na njia ya kumwendea Mungu ni njia ya kumshukuru kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anza tu kumshukuru. Ni mapenzi yake kushukuriwa namna hiyo. Unapomshukuru anakuweka katika mapenzi yake. Hata wakati ambapo unaomba utajua mimi ninaomba kuhusu kitu gani. Kushukuru Mungu kunatuweka katika mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Wathesalonike hii inatuonyesha ya kwamba kila jambo ambalo tunalipitia, ama lile ambalo liwe nzuri ama liwe mbaya. Wakati Paulo anasema kwa kila jambo, kuna mambo mengine ya mabaya ambayo yanatutendekea, na wakati mwingine mambo mabaya yakitendeka tunaingia katika mtego wa kushindwa kumshukuru Mungu. Hebu niambie, na sitataka uinue mkono, manake sitaki uaibike. Ni wakati gani ulipata kitu kibaya sana kwa maisha yako, alafu ukainua mikono ukasema Mungu asante sana sana? Lakini wakati tumepata mambo mazuri, wakati huo tunaweza ruka sana tukiambia Mungu asante. Eti hata yale ambayo hayastahili. Na hii inamaanisha tukishajua ya kwamba tuko katika mapenzi ya Mungu, tukishajua ya kwamba Mungu wetu ako nasi na hatuachi, hata yale ambayo ni magumu sana yanapoinuka, tunafaa tushukuru Mungu kwa sababu kuna kitu kizuri pale mwisho ambacho kitatokea cha kuonyesha utukufu wa Mungu. Kipo. Kipo. Na ndio sababu waandishi wa Biblia waliandika wakauliza, je, ni nani ambaye atauliza mfinyanzi ni kazi gani hii ambayo unafanya? Ni nani? Wakati ambapo kitu fulani kinatengenezwa, wakati ambapo udongo unatengenezwa ndio uunde kifaa cha namna fulani. Ukiangalia jinsi ambavyo mfinyanzi anatengeneza udongo wake, wakati mwingine huwezi hata kupenda ile kazi ambayo anafanya. Kama ni wewe ungekuwa udongo ungepiga kelele sana. Unawekwa kwenye chujio, unatikiswa. Unatikiswa dada, unatikiswa. Kuna wakati wa kutikiswa. Na kutikiswa haimaanishi Mungu amekuacha. Bwana asifiwe. Ukiingia katika mapito, ndugu, usikate tamaa, kwa sababu wakati huo kuna kitu Mungu anafanya. Shukuru Mungu. Hallelujah. Siku tulikuwa tunasema kwamba wewe unaenda una apply kazi, unaona watu wengine wamepatiwa kazi, alafu unaanza kupiga kelele. Unalalamika sana vile Kenya kuna ubaguzi na ukabila na vile watu wanapendelea kutoa hongo na vitu vingine. Tafadhali shukuru Mungu, haujui ni kwa nini. Bwana asifiwe. Ukiwa kwa mapenzi ya Mungu, yako itakayoletea Mungu utukufu itakuja. Praise the Lord. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Kuna siku nyingine tulikuwa mahali na nikahisi tu katika moyo wangu kusema jambo ya kwamba wakati mwingine huwa hata watu wanalalamikia mambo mbalimbali. Wanalalamika vile nchi ni mbaya, wanalalamikia uongozi, wanalalamikia vitu mingi tofauti tofauti. Ni kweli kuna ubaya mwingi. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Mungu hatakubali fimbo ambayo ni ya utesi isimame katika maisha ya mwenye haki. Praise the Lord. Unaweza kuwa upande ule mwingine kuna mambo ambayo yanatendeka na ya kufurahishi, fimbo ya yule ambaye ni mtesi. Lakini wewe kama ni mwenye haki, shukuru Mungu, msaada wako utakuwa karibu. Si lazima upitie system hiyo, si lazima upitie mfumo fulani. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata watu wanalalamika, wanasema mimi hata afadhali ningezaliwa India. Nisikae hii Kenya kumekuwa na shida mingi. Wewe kaa Kenya, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na uombee nchi na uambie Mungu wacha nchi isimame iendelee, na Mungu tupatie viongozi ambao wanakuheshimu. Haleluya. Watu wanalalamikia vitu mingi. Kumbe dawa ya malalamiko ni kushukuru Mungu. Haya. Bwana asifiwe. Dawa ya malalamiko ni kushukuru Mungu. Ukishukuru Mungu, malalamiko yanakwisha. Yakikwisha unasonga mbele, unapiga hatua.
Bwana asifiwe. Tunawekwa katikati ya mapenzi ya Mungu wakati tunamshukuru Mungu. Kuna kitu Paulo alisema katika kitabu cha Warumi mlango wake wa 12, akasema eti na tutoe miili yetu kama sadaka kwa Mungu, tusiangalie na kule kubadilishwa ama kukengeushwa na ulimwengu. Kisha akasema ndio tuweze kubadilishwa mawazo yetu, na kwa kubadilishwa mawazo eti tutajua mapenzi ya Mungu. Ni nini kinatuweka katikati ya hayo mapenzi? Ni shukrani. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo shukrani zinafanya ni kwamba shukrani huleta urejesho. Na nataka umjaribu Mungu. Wakati umemshukuru Mungu kwa jambo fulani, hata kama lilikuwa limeharibika, restoration ndio itafuata. Kisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 na mstari wa 41, Yesu ameitwa akafufue Lazaro. Na alipofika kwa kina Lazaro, mimi nilishangaa na maombi ambayo Yesu aliomba. Nafikiri kama ni mimi ningekuwa nimeitwa siku hiyo kuomba kwa mtu ndio afufuke, ile vita ingekuwa hapo ni mingi sana. Ukikemea mapepo ya kuua watu kabla hawajafika miaka 90 na Biblia imekataa. Unajua, Yesu alifika hapo akasema, ninashukuru Baba ya kuwa huwa unanisikia. He thanked God. Na baada ya kumshukuru Mungu, aliita Lazaro na Lazaro akachomoka. Bwana asifiwe. Vile vitu ambavyo tumepoteza wakati mwingine ni vizuri, ndio it is good to pray that they come back. Lakini ni vizuri kuambia Mungu asante kwa sababu unajua ni kwa nini. Ukiambia Mungu hivyo, anajua mahali ziko atarejesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nilifanya kazi mahali fulani, nilikuwa ninafanya biashara kidogo. Alafu jamaa mmoja alikuwa fundi, akaja akaiba simu ya mteja mahali nilikuwa nafanya kazi. Alafu mimi nikashangaa nitafanya kitu gani? Simu imeenda na ninajua sasa the next thing ni simu ya wenyewe nitalipa. Na mimi nikaanza kuomba nikiwa nimekasirika sana. Unajua kuna wakati mwingine nasema Mungu shika huyo mwizi, leta haraka. Maombi ya kushika wezi. Lakini katika mawazo yangu nikakumbuka, si uliomba Mungu akusaidie na ni nini mbaya? Ambia Mungu asante, anajua mahali ambapo mwizi yako. I tell you the truth. Usiku nimelala nikaletewa jina, alikuwa anaitwa ni Otieno ama ni Omondi, kitu kama hicho. I've forgotten the name. Asubuhi nilipofungua hiyo biashara, akakuja hapo nikamwambia leta ile simu ulichukua jana. Na akarudisha. Kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kanisa, wacheni tujizoeshe kushukuru Mungu. Kwa sababu tunaposhukuru Mungu, tunasababisha Mungu arejeshe hali ambazo hata zilikuwa zimeharibika. Kunungunika hakutatusaidia, kushukuru Mungu kutasababisha urejesho katika maisha yako. Kushukuru Mungu kunaleta urejesho. Jambo lingine ni kwamba kushukuru Mungu husababisha kuongezeka, increase. Na utaangalia hiyo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15 na mstari wa 36. Yesu ameenda amepatiwa mikate 7. Najua miujiza ya Yesu ya kupatia watu chakula ilikuwa mara mbili. Kuna wakati alipatia watu 5,000, kuna wakati alipea watu 4,000. Wakati huo alikuwa anapea watu 4,000. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo alichukua ile mikate, sikiliza, akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki. Visamaki, mimi ni Mswahili, kisamaki ni kitu kidogo sana, ngeli ya ki, wale ambao wanajua watasema ki ni kitu kidogo. Kwa hivyo kwa mfano ukitaka kusema mtu, badala ya kusema kamtu kadogo unasema kijitu. Ukisema kijitu inamaanisha ni mdogo sana. Mdogo sana. Badala ya kusema kamti kadogo unasema kijiti. Kwa hivyo ki na wingi wake ni vi. Kwa hivyo visamaki kumaanisha vilikuwa vidogo, havikuwa vingi. They were just few. Sijui kama ilikuwa inamaanisha ni omena, sijui. Ilikuwa vidogo vidogo. Lakini Yesu alipochukua, Biblia inasema akashukuru Mungu. Nafikiri hapa ndio kuombea chakula ilitoka. Na wale ambao wamezoea kukula nyama na hawajaomba na mkate asubuhi, umekula mkate. Najua siku moja nilienda Thika na wanafunzi mahali mikate inatengenezewa na nikaonyeshwa vile inatengenezwa, na inapotengenezwa lazima Mungu fulani akule kwanza kabla hujaletewa. Alafu ukiletewa unasahau kushukuru Mungu kwanza. Tafadhali zoea kushukuru. Hata Yesu alishukuru nini? Aliombea mikate na samaki.
Nyama zikichinjwa siku hizi mnajua kuna kuhani fulani huwa hako hapo anasema maneno alafu anachinja, alafu wewe unang'oafua mnofu na hujaomba. Zoea kushukuru nani? Mungu. Hatiku anasema hivyo sana, lakini Yesu aliposhukuru na kumega na kupatia wanafunzi, Biblia inasema kwamba vikaongezeka. Watu wakaongeze, chakula ikaongezeka na wakala na wakashiba. Kwa hivyo inamaanisha kule kushukuru Mungu kuna siri fulani. Kuna kitu fulani ambacho kimefichwa katika kushukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu anasababisha kuongezeka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na nikimalizia, kuna mengine tu lakini nitamalizia hili. Kushukuru Mungu hutupatia ushindi katika vita. Shukrani ni kama zana za vita ambazo mtu anatumia, anajivika wakati ambapo anakwenda kupigana vita fulani. Na mimi ninataka kusema jambo hapa. Mkristo yeyote lazima awe na vita fulani ambao hupigana katika maisha yake. Mkristo yeyote. Kuna mtu mmoja alienda kuhubiri akasema alikuwa amezoea sana kila wakati akihubiri anafukuzwa. Sijui ni kufukuzwa ama ni kupigwa na mawe. Nisikia pastor wetu akisema hapa ati siku moja akaenda mahali fulani amehubiri na anaomba na hakuna kitu kinatendeka. Akaanza kuuliza Mungu, kwani ulinisahau? Alafu alipokuwa anasema hivyo akasikia jiwe la kwanza du, akakumbuka, oh, kumbe Mungu wako. Kila Mkristo lazima awe na vita fulani huwa anapigana. Huo ni ukweli. Bwana asifiwe. Ako na vita fulani ambayo huwa anapigana. Na kwa hivyo Biblia ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, ninataka tuangalie hapo tukimalizia. Mambo ya Nyakati ni Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wake ni wa 20. Mlango wa 20. Ukisoma kuanzia mstari wa 18 hadi 21. Fungulie Mambo ya Nyakati, Second Chronicles 30, 20. Biblia inasema kwamba Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya ushauri na watu, akawaweka wale watakao muimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utukufu wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Unajua, nilipokuwa ninaangalia katika kitabu cha Waefeso, Paulo ametaja pale zana za vita. Akaambia watu ya kwamba na mjivike zana za vita ili muweze kusimama. Na akaorodhesha zana mbalimbali ambazo watu wanafaa kujivika. Akamalizia kwa maombi. Lakini wakati ambapo nilikuwa nasoma Biblia nikagundua kumbe kuna zana nyingine ya vita tunafaa kuongeza hapo, inaitwa shukrani. Haleluya. Jehoshafatu ameinukiwa na mataifa matatu, three nations. Ukisoma kuanzia mwanzo wa mlango huo, wa Moabi, wa Amoni walikuwa hapo na Wameoni. Wameshikana mataifa matatu wapige nchi ndogo, sehemu ndogo sana ya ufalme wa Yuda. Na yeye akashangaa nitafanya kitu gani? Akaenda kuuliza Mungu, vita hivi tutapiganaje? Nitapata msaada namna gani? Akaanguka mbele ya Bwana. Na wakati ambapo Mungu alikuwa anamzungumzia akamwambia, chukueni waimbaji muwaweke mbele ya jeshi. Haleluya. Kwa hivyo kama pengine ingekuwa ni hapa, tungesema wale ambao ni praise and worship waende mbele, bunduki na tear gas ikuwe hapo nyuma. Waende wakitukuza Mungu. Na utashangaa wimbo ambao unajua kama tungekuwa tunaimba saa hii ni kuimba vile adui anafaa ngolewe meno, anafaa afanywe nini, Lakini nataka usikilize wimbo ambao waliimba. Waliimba wimbo ambao katika kitabu cha Zaburi mlango wa 106, Psalm 106. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakaendelea wakiimba kumwimbia Mungu na kumpatia sifa ya shukurani. Ibada ya shukurani ikashika kasi. Na Biblia inasema ya kwamba akapiga jeshi, akapiga mataifa matatu, kwa sababu watu walijua siri ya kutumia utukufu wa Mungu na sadaka ya shukurani kama kifaa ama kama ala ya kupigana vita. Bwana asifiwe. Thanksgiving ni silaha ya vita. Maadui wamekuinukia katika sehemu fulani ya maisha, na unasikia kabisa kabisa, hivi vita ninapigana, ninahitaji Mungu anisaidie. Wewe ambia Mungu, ninataka utangulie katika eneo la shukrani. Wakamshukuru Mungu akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Na kwa sababu ya kufanya hivyo, wakainulia Mungu sadaka ya shukrani ya maneno ya kumtukuza kwa ukuu wake, na Mungu akapigana vita. Bwana asifiwe. Je, umeombea hali fulani na imekuwa ni ngumu sana, haisikii maombi? Kuna hali zingine huwa hazisikii maombi. Jaribu kwanza kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mawili yatatendeka ukishukuru Mungu. Jambo la kwanza, Mungu atapigana vita hivyo, na jambo la pili, kama vita hivyo lazima vikue ndio ufike mbinguni, atakupatia neema ya kuishi navyo. Praise the Lord. Paulo alienda kwa Mungu akamuomba. Biblia inasema kwamba na Mungu akamwambia, wakati ambapo kuna ufinyu, kuna udhaifu, ndipo neema yangu huwa inaongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumshukuru Mungu kunatusaidia kushinda vita. Vita vingine hata havihitaji tupigane, tunahitaji tu tumshukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wa kutupigania. Bwana asifiwe. Na kwa kufanya hivyo tunapata ya kwamba mambo fulani fulani katika maisha tumepata uwezo wa kuyashinda. Nashukuru Mungu sana. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Fungua tu kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Mshukuru Mungu kwa yale mema amefanya. Mshukuru Mungu kwa yale ambao umepitia mapito mbalimbali. Mwambie Bwana asante kwa sababu amejua ni kwa nini amesababisha mambo yafanyike jinsi ambavyo yamekuwa yakifanyika katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante. Kumbuka wema wa Bwana, jinsi ambavyo amekupigania. Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 103 eti ya kwamba nitamshukuru Mungu, inuka moyo wangu shukuru Mungu, na akataja mambo mengi ambayo Mungu anamfanyia, kumpigania vita, kumuokoa na mauti, kumpatia nguvu hata ya kufanya kazi na kuendelea na maisha, kumsaidia katika hali zake za udhaifu katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Amwambie Bwana ni asante. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante siku ya leo kwa sababu ya fadhili zako. Ukweli ni kwamba zinadumu milele kutoka kizazi hadi kizazi. Umeishi kuwa Mungu na hubadiliki. Pokea sifa za moyo wangu siku hii ya leo. Pokea utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana. Pokea heshima na mamlaka. Wewe umekuwa msaidizi, umekuwa msaada. Ni wewe ambaye utushikaya mkono na kutuinua na kutuongoza. Mungu wetu, tumeona ukitupigania. Bwana, hatutasahau kuja kwako kwa shukurani. Hatutasahau kuja kwako kukisema asante kwa kile ambacho umefanya. Ni asante Bwana kwa mambo ambayo tayari umetuwezesha. Asante kwa uponyaji ambao umetuponya. Asante kwa ulinzi ambao umeachilia katika maisha yetu Bwana. Asante kwa furaha ya wokovu ambayo imeongezeka katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kutushikilia katika imani Bwana. Usilitukubalia Bwana tusimame tusiteleze, sio kwa sababu ya mambo mingi, lakini ni kwa sababu ya fadhili zako. We will not take it for granted, lakini tunakuja kwako Bwana tukisema asante. Umekuwa msaada, umekuwa mwema, umekuwa mwenye uwezo wa kutusaidia, umekuwa Mungu utupendaye hata wakati hatupendeki Bwana. Fadhili zako hazikomi, tunakushukuru. Umekuwa taa Ya miguu yetu Bwana, ukituelekeza katika kila hatua, umetushikilia kwa mkono wako wenye nguvu. Pokea sifa, mfalme wa amani. Asante Bwana, umetulindia familia. Asante Bwana, umetulindia watoto, umetulindia our spouses. Asante Mungu, umetuwezesha kuendelea na shughuli za kila siku. Bwana wa mabwana, we will not take it for granted. Lakini tunakuja siku ya leo sio kwa manunguniko, lakini ni kwa kusema asante Mungu, umeweza, umeweza Bwana, umetuwezesha, tumeona nguvu zako. Tunashukuru kwa kile umefanya Bwana. Pokea sifa na ibada katika siku ya leo, in the name of Jesus Christ. Pokea ibada ya mioyo yetu Bwana. Siku kama ya leo tunakumbuka ushindi ambao umeachilia kwetu. Tunakushukuru kwa sababu kwa miaka mingi tutasimama. Asante Bwana wa majeshi, utaendelea kutupatia nguvu jinsi ambavyo umetupea kwa nyakati zilizopita, katika jina la Yesu Kristo. Tunainua sauti zetu kwa shukurani. Uinuliwe Bwana, uinuliwe mfalme wa amani. Kumbuka ambapo Mungu amekupigania, kumbuka vita ambavyo umeshinda. Mwambie Bwana asante, nimekuja kwa maneno ya kinywa changu nikisema asante, umeniwezesha katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka magonjwa ambayo amekuponya, mwambie Bwana asante. Kumbuka aibu ambazo amekuondolea, mwambie Bwana asante. Wewe Bwana umekuwa mwaminifu, hata sasa ninakuaminia Bwana, utaendelea kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Pokea sifa na ibada Bwana. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili wewe, wastahili. Umeweza kufanya kila jambo Bwana liwe nzuri kwa wakati wake. Ni wewe ambaye umefanya hata kama kanisa Bwana. Tunashukuru siku hii ya leo. Ni wewe ambaye umetushikilia Bwana. Ni wewe uliyeshikilia viongozi. Ni wewe Bwana ulishikilia kina mama, wazee. Ni wewe ulishikilia vijana. Ulitushikilia katika hali ngumu Bwana, ukaturejesha tena tunaweza kusimama. Oh, we give you glory, Lord Jesus. Tunashukuru siku ya leo Bwana. Bwana ni asante kwa neema yako. Asante Mungu. Tunakuinua, tunakushukuru siku ya leo. Bwana wa majeshi, hatuwezi kuhesabu mema ambayo ulifanya. Hata leo Bwana utaendelea kufanya. Tunaweka imani yetu kwako, kwa kuwa wewe unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe unaweza. Mfalme wa amani, tunakupa shukrani. Asante Bwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Oh, tazama uaminifu wa Mungu. Amekuweka siku zote hizi. Ni mwaminifu Bwana, tunashukuru. Tunakupa utukufu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Uinuliwe Bwana. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, mfalme mwema.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, uweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu,
Na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Wewe ambaye unapitia hali ngumu za maisha, sikiliza, Bwana anapigana vita vyako. Don't concentrate with the enemy. Angalia Bwana mwenye uwezo wa kukupigania. Mwambie Bwana asante kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaona hali na wanaziogopea, Bwana anawapigania. Usife moyo, Bwana anakupigania. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante, ushindi umepatikana kwa jina la Yesu. Oh Bwana, tunashukuru siku ya leo, tunakupa sifa Bwana, wewe ni mponyaji. Wale ambao wanang'ang'ana na hali za magonjwa, pokea uponyaji wa mwili wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakuponya kwa njia kubwa, Bwana anakurejesha kwa njia kubwa, Bwana anafanya upanuke kwa maisha yako. Thank you Jesus. Oh, ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Amen. Nataka kushukuru Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, anatupigania, anatusaidia. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa imani na kwa amani, tukitarajia afanye mambo makubwa kwa maisha yetu. Ninataka kutoa tangazo moja tu kabla ya tuombe. Wale ambao ni wanafunzi wanafanya mtihani, wale ambao ni wa university, kunakuwa na maombi yenu, tutawaombea. Na vile vile tukumbuke kuchukua kadi wale ambao hawajachukua pledges kwa sababu ya mkutano wa kuanzia tarehe 18 Juni. Tutakuwa na presiding bishop atakuwa na sisi, na kadi hiyo tafadhali iache kwa ushers, ama unaweza kumpatia Bwana Raboso wakati ambapo unatoka. Nataka tuamini Mungu kanisa kwa dakika moja tu kwa wale ambao wanafanya mtihani, wale students, na tuombe university ya kwamba kuna amani. Ukitamka amani, utaumba amani katika taasisi hiyo kwa jina la Yesu. Bwana ni asante kwa sababu ya wanafunzi ambao wanajiandaa kufanya mitihani yao kuanzia kesho. Tunataka kuombea siku ya leo ya kwamba Bwana utawapigania kila vita kwa jina la Yesu. Tunawaombea kama kanisa na tunawaachilia kwa baraka ya kwamba Bwana hata wanapoketi kufanya mitihani yao hawatazuiliwa na hawatakuwa na namna ya kukosa kuelewa wanachoulizwa. Tunawatangazia ya kwamba their mind itakuwa ni mawazo ambayo yamebarikiwa, yatakumbuka walichofundishwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo pasiwe na mmoja ambaye atakosa kupata alama zake za kumfaa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangazia pia taasisi hii ya chuo kikuu ya kwamba Bwana utatuma amani. Tunakataana na kila spirit ya riots katika jina la Yesu Kristo, na tunafunga hiyo milango. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba Bwana kutakuwa na amani na utulivu na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru pia Bwana kwa kila mmoja ambaye anasikia sauti hii. Ninaombea kanisa, bariki maisha yao, bariki maisha yao Bwana, kutoka nyumbani, kazini, biasharani na katika mwenendo wao wa imani. Ninawaombea kusimamishwa wima na kupatiwa base ambayo ina nguvu, ili Bwana waweze kusimama na kuendelea kuelewa ya kwamba haujawaacha katika maisha yao. Ninaomba neema hii ya shukurani iongezeke katika kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Jionyeshe mkuu kwao kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Na hebu Bwana awabariki. Bwana asababishe uso wake ung'ae juu ya maisha yenu. Mkono wa Bwana uandamane nanyi kila siku. Mubarikiwe mwingiapo na mtokapo. Neema ya Mungu iwaandame kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na sasa neema Bwana wetu Yesu Kristo
Upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Mungu wetu awabariki sana. Wale mregister kwa ministry class, tukutane saa 8. Mubarikiwe sana. Amen.